Mtazamaji wa AfyaKona, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ili kuweza kukuletea mambo anuwai kuhusiana na masuala ya afya. Kwa siku ya leo tutakuwa na Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania UMATI, ambao tutazungumza nao mambo mbalimbali kuhusiana na afya ya uzazi kwa vijana. Ungana nami Harriet Makweta nikiwa pamoja na afisa vijana na mtaalamu wa ushauri wa afya ya uzazi kwa vijana kutoka UMATI, lakini pia nitakuwa na daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama Dr. Abdul Mkeyenge. UMATI basi tutaungana na Godlove Isdori ambaye atatufahamisha mengi zaidi kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi kwa vijana. Labda tuanze moja kwa moja Isdori, hem tuambie afya ya uzazi ni nini tunapozungumzia afya ya uzazi?
Okay, asante sana. Tunapozungumzia afya uzazi tunalenga kuangalia ukamilifu wa mtu katika nyanja tatu ikiwemo akili yake iko sawa, hisia zake ziko sawa, lakini pia mwili wake uko sawa na kuweza kufanya shughuli zote za uzazi. Kwa hiyo tunapoangalia afya uzazi tunalenga kuangalia afya ya akili, tunalenga kuangalia afya ya hisia, lakini pia afya ya mwili, kwa sababu hauwezi kufanya shughuli yote ya uzazi kama haujakamilika katika hivyo vitu vitatu. Hiyo ndio terminolojia ya afya uzazi.
Sawa sawa. Na vijana wa umri gani hasa wanatakiwa kuanza kupewa taarifa hizi? Kwa sababu wengi mtoto akifika umri fulani bado mtoto kwa mzazi hakui bwana. Mzazi anaona kwamba mtoto wangu bado, mtoto wangu bado. Je, ni umri gani sahihi hasa wa kuzungumza nao?
Sawa kabisa. Vijana tunaweza kuwagawa kwenye makundi matatu. Tuna vijana balehe, lakini pia tuna vijana wale ambao tunasema vijana rika, lakini pia tuna vijana ambao kwenye level ya kuingia kwenye utu uzima. Vijana balehe hapa tuna range kuanzia miaka 10 mpaka miaka 19, kwa sababu ndio age ambayo vijana hawa miemko, hata mabadiliko ya kimwili, hisia ziko active sana kuweza kuwa na tamani kufanya ngono katika umri mdogo. Lakini pia tuna kundi la vijana kuanzia miaka 20 mpaka miaka 24. Lakini pia kama taasisi tumewagawa zaidi vijana hawa kwenye kutoa elimu kulingana na rika lao. Tuna vijana ambao kuanzia miaka 10 mpaka miaka 15. Hawa wana mada zao, namna ya kuweza kuzungumza, kwa sababu huwezi kumzungumza naye sawa sawa binti wa miaka 10 na binti wa miaka 23, ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo tuna miaka 10 mpaka 15 ana mada zake na ana taarifa yake. Tuna miaka 16 mpaka miaka 19, huyu naye ana taarifa yake. Lakini pia tuna miaka 20 mpaka miaka 24.
Okay, sawa sawa. Daktari, hem tufahamishe vizuri zaidi. Ni umri gani sahihi kwako wewe kama daktari wa kuzungumza na mtoto?
Okay, umeuliza swali zuri sana ndugu mwandishi. Ni kwamba tukizungumzia afya ya uzazi kama mtaalamu alivyokuwa ameelezea, kuna vijana nafikiri wamegawanyika kama katika makundi matatu, sawa? Lakini cha kuongezea it means ni kwamba mara nyingi sisi huwa naweza nikasema tuna plan au tuna claim ambapo tukio linakuwa limeshafika sehemu ambayo sio nzuri, sawa? Kwa mfano hata kwenye definition ya afya, mimi nilikuwa napenda pia kiongezeke kitu. Kwa mfano mtaalamu amesema afya ni ile hali ya kuwa fiti kiakili, kimwili pamoja na mambo mengine, sawa? Lakini hata kiroho pia na kiimani, lazima ili neno liingizwe kwenye definition ya afya. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu toe mfano mfupi tu. Kwa mfano unaweza ukawa na mtoto ana miaka 5 au 4 nyumbani. Mfano kuna sasa hivi zinaendelea baadhi ya tamthilia kwenye ma TV, sijui kuna The City, kuna sijui Kolfi. Unaweza kushangaa ukimchukua mtoto wa miaka 4, ile tamthilia anakuelezea A to Z. Na vitu ambavyo vinatokea mule, kuna vitu vya kimahusiano. Lakini mtoto ambaye ana umri wa miaka 4 au 3 anafahamu, anakuhadisia kila kitu. Umeshaona? Kwa hiyo kwa nini nimeingiza kiimani na kiroho pia, sawa? Kwa sababu watoto wetu wanaanza kubadilika au wanaanza uelewa wa vitu wakiwa wadogo mno, kwa sababu siku hizi tuko katika dunia nyingine ya utandawazi. Kwa hiyo mtoto mpaka akifika katika umri ambao tunaotaja hiyo 10 to 19, yani ameshakuwa tayari yuko very competent na masuala, anajua masuala ya kimahusiano, anajua sijui masuala. Ndio maana hata si sometimes uko hospitalini unamkuta mtoto wa miaka 17 au 12 amekuja, anakuja labda kupima HIV, anajua kila kitu yani. Kwa hiyo pale, kwa nini? Kwa sababu kuna vitu alishajifunza vingi kupitia either vyombo vya habari, mitandao na vitu vingine, sawa? Kwa hiyo mimi napenda niongezee kwa kujazia definition ya mheshimiwa hapa, yaani watoto wetu tunatakiwa tuanze kuwa control bado wakiwa wadogo mno, na hasa katika malezi pia, sawa? Utakuwa mtoto unamwezesha kuhusu ni kwamba kuelewa malezi ya kidini, sawa? Lakini ukichunguza hata mtu ukimwambia labda Nyumbani kwako mtoto ana kitabu cha dini kutokana na imani yake, unaweza kushangaa wengine hawana 90% sana. Kwa nini tunaweka huku? Kwa sababu mara nyingi katika imani pia ndo inamjenga mtu, anakuwa katika ukuaji, baadaye anakuwa na tabia zipi.
Ya, okay, sawa sawa.
Sawa? Nafikiri kitu kama hiko ndio tunanijazia hapo.
Sawa sawa. Na labda tukirudi kwa Bwana Isidore, utuambie faida ya taarifa sahihi za afya ya uzazi kwa vijana ni zipi?
Well, faida ziko nyingi sana tena hasa kwa huyu kijana ambaye tunamlenga, pale ambapo anapopata taarifa sahihi, kwanza inamfanya kujiamini, lakini pia inamfanya kuweza kuwa na tunaita defending mechanism, ambao kijana anaweza akajitetea pale ambapo kuna tatizo linaweza likatokea, kwa sababu taarifa hii imelenga malengo mengi. Kijana anaweza akawa anajitambua kuweza kujua athari za mimba katika umri mdogo. Kijana anaweza akajiepusha na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kijana pia anaweza akajiepusha masuala mazima ya kupata magonjwa ya zinaa katika umri mdogo. Kwa huyu mtu tukimpa hii taarifa kwa usahihi, itamsababishia yeye kuweza kuepukana na hizo changamoto zote. Kwa hata akiona hiyo shida kwa mtu mwingine, ni rahisi yeye kuweza kudemand huyo kijana kupata hiyo elimu. Na ndio maana tunajitahidi sana kutoa elimu katika sehemu tofauti tofauti, sio tu ana kwa ana, sio tu kwenye vyombo vya habari, sio tu kwenye vipeperushi. Nia yetu ni kuweza kuongeza uelewa, kwa sababu uelewa ukikua, maana yake hata rate ya mimba katika umri mdogo ambao tunaziona sasa hivi zinaendelea kuongezeka zitapungua, kwa sababu rate hizi zinaongezeka. Hata ukisoma ripoti zinaonyesha kabisa mikoa ambayo imeongoza kwa mimba za utotoni, maana yake elimu ni ndogo. Nimesoma juzi ripoti ya NAIA ambao wameilaunch wizara mwezi wa 4, hii National Accelerated Action, ilikuwa inasema 30% ya mikoa ambayo inaongoza kwa upatikanaji wa mimba katika umri mdogo hazina elimu ya kutosha.
Maeneo ya Katavi huko Shinyanga.
Na utaona mikoa ambayo kidogo ipo chini kwenye mimba za utotoni, mfano ametoa mfano Arusha, nimeona pale mkoa wa Kilimanjaro, Dar es Salaam, ni mikoa ambayo unakuta elimu ni kubwa. Sio tu kwenye vyombo vya habari, sio vipeperushi, kwa lakini vijana wanauelewa mno kwa sababu wana zile discussions za kwao. Kwa hiyo tukiinvest sana tutapunguza hili tatizo la ukosefu wa hii elimu na kusababisha mimba kupungua katika nchi yetu ya Tanzania.
Okay. Sawa sawa. Na labda tukirudi katika upande wa jamii, je, kuna madhara yoyote ambayo yanaweza kujitokeza katika jamii kama vijana, kama elimu ya afya ya uzazi kwa vijana isipotolewa kwa usahihi?
Kabisa, tena madhara kwenye jamii ni makubwa mno. Kwa sababu tukizungumzia athari hasa zinatokea kwenye nyanja tatu. Sio tu kiroho zaidi, lakini pia kimwili, lakini pia ambao nikisema kimwili maana ni individual, mtu mwenyewe binafsi, lakini pia na jamii ikihusika. Jamii inahusika kwa kuleta athari ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia ukatili unafanyika kwenye jamii zetu. Kwa elimu ikiwekwa zaidi kwenye jamii, tutaweza kuzuia na kuweza kuhakikisha jamii inakuwa bora kwenye upande wa kutetea haki ya kijana. Kwa sababu ukiangalia athari zote za masuala ya afya uzazi zinaanzia kwenye nyumba, zinaanzia kwenye jamii zetu za Watanzania. Leo hii mzazi, hata kama huyu binti au kijana sio wa kwako, ukiweza kumchukulia kama ni wa kwako wewe, basi ni rahisi tunaweza tukaokoa taifa letu. Lakini imekuwa ni changamoto, jamii hazina uelewa, wazazi hawana uelewa, na ukiangalia ripoti zinaonyesha kwamba wazazi wana asilimia kubwa ya mchango kuweza kuwekeza hii elimu kwa vijana wao. Yes.
Okay, Chama cha Uzazi na Malezi Bora, hebu mtuambie labda kuna kesi zozote ambazo nyinyi mmewahi kuzipata ambazo matatizo yalianzia kwenye jamii, masuala ya afya ya uzazi?
Kabisa. Kabisa. Kwa kudeclare to interest, UMATI imeanza kufanya kazi muda mrefu sana tokea 1959. Tuna miaka 61 ya ufanyaji kazi wetu. Tumepokea kesi nyingi sana kwenye jamii zetu za Kitanzania, hasa kwenye maeneo ambayo tunafanyia field, mikoa mingi ambayo tumetembelea. Nitolee tu mfano wa kesi za hivi karibuni ambapo tulikuwa tumeenda kutembelea mashule tofauti tofauti. Tuliingia Morogoro, Dodoma, Unguja, tumeenda Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Nikitolea mfano tu wa shule ya msingi, kuna shule ya msingi moja iko Dodoma pale ambao tulienda kuwapa elimu vijana wa darasa la 6, la 5 na la 4. Na tukaja kupata kesi nyingi kwa wale vijana mara baada ya kuweza kuwapa elimu na baadaye tuambie watuelezee changamoto ambazo wao wanazipitia. Tulipata kijana mmoja ni wa kiume ambaye anaelezea changamoto ambao wanapitia nao kwenye familia yao. Anasema baba na mama kila siku wanagombana, wanapigana, hatimaye sisi watoto tunapata madhara ya kuharibika hata kimasomo. Lakini pia tunaona athari ya baba na mama kupigana inatupelekea hata dada yangu mimi kuanza biashara ya kujiuza akiwa na umri mdogo. Na nikamuuliza dada yako yuko level gani? Na dada yake ni form 1 na ndo binti wa kwanza. Hiyo familia ina watoto 9. Huyu kijana nilikuwa nazungumza naye ni mtoto wa darasa la 4.
Mtoto wa kwanza ni form 1. Can you imagine? Form 1 ameanza kujiuza ili kusudi mdogo wake aende shule, ili kusudi wadogo zake wengine, kwa sababu yule mama alijaliwa kuzaa mapacha.
Mm.
Alizaa mapacha mara mbili.
Mm.
Wa kwanza watatu, wa pili watatu kwa mpigo. Waliofuatia mmoja mmoja. Unaweza ukaangalia hii elimu na haya madhara yanayotokea kwa vijana kwa ukosefu wa hii taarifa ya afya ya uzazi.
Mm.
Je, baba akipewa taarifa manake asingeweza kuzaa watoto wengi wakati mmoja, sababu unakuta hawezi kuamudu.
Mm.
Na yule kijana akatuambia kwamba madogo zangu wengine wanalelewa kwenye zile homeland centers. Unakuta asubuhi wale mapacha wanapelekwa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima, wanaenda wanalishwa, wanakula, jioni wanarudishwa nyumbani kwa sababu baba hawezi kuafford. Nikamuuliza baba anafanya kazi gani? Akasema baba mimi anabeba mizigo, mama ni mkulima. Sasa how kuzaa watoto tisa ni management imekuwa ni ndogo na kila siku ni ugomvi. Kwa hiyo kijana amekuwa attendance ya shule ni ndogo, anauza siso kama kijana wa kiume darasa la 4, dada yake anajiuza, ikifika jioni anaenda sehemu. Hakutaka kunitajia mtaa ambao dada yake anafanya hiyo kazi. Kwa maana anapata hela ndo ananunua sukari, anapata hela anampa mdogo wake nauli kwenda shule. Kwa hiyo huo ni mfano na ni shule ya msingi. Sasa sijakwambia ya sekondari. Hatujaja kwenye vyuo vikuu changamoto ambazo wanazipata. Kwa unaona madhara ni makubwa na ni kwa sababu familia zetu hatujajengea huo mfumo wa kukaa na watoto wetu kuwaelekeza.
Okay.
Yes.
Sasa tukija kwa daktari, mtueleze kuna hizi huduma rafiki kwa vijana, labda utuambie ni kwa kiasi gani vijana wanapata huduma rafiki kwenye vituo vya afya?
Okay, kweli huduma za rafiki huwa zinatolewa na hasa tunasema ni kwamba tunapendaga kuwaweka kwenye idara ya ushauri nasaha. Sawa. Kwa mfano vijana wakija wanakuwa wanapatiwa elimu, ijapokuwa kidogo kuna changamoto ya muda wa utoaji wa hizo huduma rafiki kwa vijana wetu. Na hii kwa nini inatokana, maybe anaitakiwa atoe hiyo huduma ya ushauri nasaha. Unaweza shangaa wako watu wawili, lakini wateja wanakuwa wako wengi mno. Kwa hiyo inakuwa changamoto ya kupeleka huduma kwa wakati na kuwamaliza wote. Unaweza ukapata mteja, unaongea naye tu kwa dakika chache, apati kile cha kutosha, baadaye ratiba inakuwa imeishia. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwenye utoaji wa elimu. Kwa hiyo cha kuongezea au cha kuchangia ni kwamba serikali, kwa sababu hili swala tunasema ni kwamba tunalidiscuss kwa ajili ya kupata ushirikiano ili vijana wapate elimu ili kulinda afya za uzazi. Cha kuongezea ni kwamba hata kama kungekuwa labda na, kwa mfano tumezungumzia umati, sawa, tunaona ni kwamba wanapigana sana, wanatoa elimu kubwa sana. Kwa mimi nilikuwa na shauri hata serikali kama itaweza pia iongeze ikiwezekana maofisi kwenye sehemu zetu tunatoa huduma za afya, sababu vijana huwa wanakuja sana, na aidha kushirikiana na umati kuwe na ofisi maalum kwa hiyo vijana kwenye kupata elimu wanakuwa wanapelekwa, watapata muda mwingi na watapata faida kubwa sana. Lakini changamoto kwa sisi watu wa afya, yaani kumpata kijana kukaa naye lisali moja, unaweza kukaa naye dakika moja, baadaye unapigiwa simu unaitwa, kuna mgonjwa wa dharura, kwa unakuwa hauna muda wa kutosha. Kwa hiyo tunakuwa yani haiendi sawa, tunadanganyana tu.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Na nini maana ya huduma rafiki kwa vijana, Bwana Isidori?
Yes, tukizungumzia huduma rafiki kwa vijana, tunalenga kuangalia ili ile huduma ambayo inakidhi mahitaji ya kijana. Na tukisema huduma ambayo inakidhi mahitaji ya kijana, mahitaji yenyewe ni yapi? Unaweza kuuliza hilo swali.
Mm.
Hapa tukisema huduma rafiki, tunazungumzia usiri. Hiyo ni hitaji kubwa la kijana.
Mm.
Tunazungumzia faragha, hilo ni hitaji kubwa la kijana. Tunazungumzia uwazi, hilo ni hitaji kubwa la kijana. Tunazungumzia muda, hiyo pia ni hitaji kubwa la kijana. Tunazungumzia mazingira, hiyo nayo ni hitaji. Kwa sasa tukisema tunaitem kama huduma rafiki, hivi vyote vikipatikana kwa wakati mmoja, hii tunaita ni huduma rafiki. Kwa sababu kijana anahitaji mazingira, anahitaji muda, anahitaji usiri, anahitaji faragha, kwa sababu huwezi kuzungumza na kijana barabarani kwa ajili ya hii elimu. Huwezi ukazungumza na kijana leo, kesho akaenda akasikia umemtangazia tatizo lake. Na ndio maana tumepata changamoto kubwa sana ya vijana kutokwenda kwenye vituo vya afya kwa sababu wanaogopa siri zao zitafichuliwa. Unakuta binti ana miaka 13 amebakwa eza na babake au na kakake au na ndugu yake yoyote ambaye anamuhusu. Akienda kuripoti hii kesi kwenye kituo cha afya, ana wasiwasi hii taarifa inaweza ikasambaa mtaani. Kwa binti anaumia na ile changamoto yake kwa sababu hakuna mazingira rafiki ya kwenda. Na ndio maana kwa kuliona hili, Umati tumeanzisha program inaitwa Youth Friendly Weekend Clinic.
Hii weekend clinic, kwa sababu taasisi ya Umati ina vituo vyake 7 Tanzania ambavyo tuna operate. Tuna kituo cha afya cha Dar es Salaam, tuna kituo cha Morogoro, tuna Dodoma, tuna Iringa, tuna Arusha, lakini pia tuna kituo kipo Songea pamoja na Mbinga. Hivi vituo vyetu vina operate weekend clinic kila on Friday na vingine wana operate siku ya Jumapili. Kwa nini tumeamua kutengeneza muda maalum? Kwa nini tumeita a friendly au special use weekend clinic? Kwa sababu tumeona kijana anahitaji muda special kwa ajili ya kuweza kupata hii huduma. Tunajua kuanzia asubuhi mpaka mchana kijana yuko shuleni. Na vituo vyetu vya serikali vingi unakuta ikifika mchana zile huduma za ushauri na saa zinafungwa. Na unakuta sasa kijana anapoenda pale anakuta mlango umefungwa, au akienda pale anakuta hamna huduma, anakosa. Unakuta anaona bora nikapate taarifa mtaani nirudi nyumbani, au niende pharmacy ninunue dawa nirudi nyumbani. Kwa Umati tumeamua kutengeneza special weekend clinic ili kuweza kusaidia ule muda ambao kijana yeye anakuwa free, sisi ndo tunaanza kumpa huduma ili kusudi tuweze kumpata. Lakini pia anapokuja hapati huduma peke yake. Kuna vitu vingi vinaendelea kwenye centers, ikiwemo michezo tofauti tofauti ambayo tunafanya nao, ikiwemo session tofauti tofauti, kwa sababu sio tu services, lakini pia kijana anahitaji information, anahitaji taarifa na elimu kwa wakati mmoja. Kwa anapokuja kituoni anapata kuelimika. Na tumeona hili tukaamua tushirikiane na serikali kwa pamoja, kwa sababu tumeona kuna shida kubwa, vituo vingi vya serikali havina nafasi, kama alivyozungumza hapa daktari ambaye ni mhusika mkuu ambaye anafanya kazi kwenye vituo. Tunaona hamna room maalum ya kijana. Kama nilivyosema mazingira. Kwa kama mazingira hakuna, kijana hawezi kuja. Na kituo hakiwezi tukakiipa kwamba hiki kinatoa friendly service kwa sababu hakina mazingira rafiki.
Okay.
Lakini pia cha kumalizia, watu wa huduma pia hii elimu bado hawana namna ya utoaji wa hii huduma rafiki.
Okay, sawa. Na katika hili hili kuhusiana na huduma rafiki kwa vijana, unazungumziaje? Kwa sababu kwa sasa hivi kumekuwa na matukio tofauti tofauti, vijana wanatafuta taarifa wenyewe na kujisaidia wenyewe. Hii inaleta madhara gani kwao?
Inaleta madhara makubwa sana kwa sababu hapa tunazungumza vitu viwili, labda nivitofautishe. Kuna taarifa na taarifa sahihi. Vijana kuhangaika mtaani kupitia social media wanapata taarifa, lakini sio right information, sio taarifa sahihi. Taarifa sahihi inapatikana tu kwa wahusika maalum, aidha ni kituo cha afya au kukutana na mtaalamu ambaye anadili na hayo mambo. Kwa unakuta ukosefu wa huduma rafiki imepelekea vijana kutopata taarifa sahihi. Kwa unakuta kuna vitu vingi vinatokea, madhara mengi yanakuja baada ya kutopata taarifa sahihi. Tuchukulie mfano, kuna taarifa nyingi sahihi ambazo zinaendelea kwenye mitaa yetu. Unakuta hizi taarifa, unakuta ukiingia Google ukisearch tu namna ya utoaji mimba wanakuelekeza, lakini hawakuambii in deep details. Zile zimewekwa general. Na sasa unakuta kama kijana hana taarifa, anaenda tu kuona zile process, anaenda anafanya mtaani. Vifaa anapata wapi? Je, anapata njia za uzazi wa mpango, anaziona tu kwenye YouTube, zinaelekezwa namna ya kuweka, anaenda kuviwekea wapi? Nani atakayemhudumia? Kwa hiyo umeona kuna namna ambayo kuna vitu ana lack wakitafuta taarifa pembeni. Na mwisho wa siku inapelekea kuwaletea madhara makubwa sana. Na ndio zinakuja misconception nyingi, imani potofu nyingi, kwa sababu kusema hizi elimu hazina faida ni kwa sababu hawapati taarifa iliyokuwa sahihi. Yes, kuna changamoto hiyo nyingi sana zinatokea.
Daktari, sasa hivi kumekuwa kama anavyozungumzia mtaalamu hapa, kumekuwa na vijana wanatafuta kujisaidia wenyewe. Kwa wengi wanaambizana kwamba ili usipate mimba meza P2 nini. Hem, tuambie vitu kama hivi na vina madhara gani sasa kwa wasichana? Sababu hizi wanatumia wasichana.
Okay, ni kweli. Ni kweli, nafikiri hata ukiangalia ukifanya utafiti tu kwa watu ambao wanaotoa huduma za uuzaji wa madawa, moja ya dawa ambao vijana wanaichukua kwa kasi sana ni hii ambayo tunaita P2. P2 tunasema ni kwamba ni dawa zenyewe, tunasema ni kwamba ziko kwa dharura kwa ajili ya mtu anazitumia ili asije kupata ujauzito. Sawa? Na kwa nini kulikuwa na P2? Kwa sababu unaweza ukajiuliza kama hizi ni kwamba zinazuia mimba, kwa nini ziwekwe kwa ajili ya kuzuia mimba? Kwa sababu kuna mtu labda anaweza bahati mbaya akabakwa, sawa, akapata ujauzito ambao usiotarajiwa na sio labda wa mume wake. Sababu kubakwa, mtu anaweza akabakwa tu na aidha wahuni au watu ambao mwenyewe hakuwa katika matarajio nao, sawa. Kwa hiyo ili kuwa na wasiwasi ni kwamba anaweza akaja akapata akabeba ujauzito ambao sio wa mume wake au haukutarajiwa. Ndio kuna hizi dawa ambazo tunaziita P2, sawa. Au mwingine tu katika hali yake ya kiafya hatakiwi kubeba ujauzito, ijapokuwa kutotakiwa kubeba ujauzito haina maana we hauna haki ya kukutana na mwenzi wako, na maana ya mume wako kimwili. Kwa mwingine anaweza kukutana na mume wake kimwili, lakini baadaye anakuja kustuka, Kumbe kutokana na hali yangu ya kiafya sitaki nibebe ujauzito. Ndipo sasa hapo kukawa na hizi dawa ambazo tunaziita P2. Sawa? Lakini sasa hivi nadhani zinatumika yani kinyume kama zinavyotakiwa zitumike. Unaweza kumuona binti mdogo kwa vile anajua P2 kazi yake ni nini, amefanya tendo na mwenzi wake, anaenda tu duka la dawa, nataka P2. Kwa hiyo anachukua anazitumia. Na P2 zile tunaziita ni oral contraceptives, it means ni vichocheo, ni homoni. Ukimeza ile dawa inaenda kupelekea, inatengeneza ukuta ili mbegu za kiume ambazo zilikuwa zimeingia zisiweze kwenda kurutubisha yai ili kutoa ujauzito. Sawa? Kwa hiyo sasa zile dawa mtu akimeza, ina maana homoni zake lazima zifosiwe kufanya kazi kwa ajili ya kutengeneza ule ukuta. Kwa hiyo nini kinatokea? Mabinti hawa wanaweza wakaja wakapata shida ya kitu tunasema hormonal imbalance. Sawa? Umemeza P2 na zile ni homoni. Kwa hiyo ukimeza, ina maana umezifesi homoni zile zisifanye kazi kama zinavyotakiwa, kwa hiyo mtu baadaye unakuja kupata shida ya hormonal imbalance, na madhara yake baadaye utamkuta mtu anakuja kupata shida labda ingii kwenye siku zake vizuri, kushika ujauzito inakuwa ni shida sana. Ndio maana siku hizi yani ukichunguza wadada wengi sana wanaokuwa wanaingia kwenye ndoa, atafurahia ndoa lakini baadaye atakuwa apate ujauzito. Lakini anakuwa anapata shida sana kupata ujauzito. Ukija kuangalia historia yake, kumbe alishatumia sana hizi dawa za homoni za kutumia uzazi wa mpango, sawa? Baadaye inakuwa ni moja ya sababu ya mtu anakuwa anashindwa kupata ujauzito kwa wakati. Na hapo ndipo kipengele sasa mpaka kikagundulika cha hii kubuni kitu kinaitwa afya ya uzazi kwa vijana. Ukichukua kichwa cha habari ya hii kilichoandikwa afya ya uzazi kwa vijana, kuna maneno makuu haya matatu, sawa? La kwanza afya, la pili uzazi, la tatu vijana.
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 Sawa? Afya tafsiri yake ni ile ile, ni hali ya kuwa fiti kiakili au kamilifu kimwili, sawa, pamoja na kimaumbile pia. Uzazi tunazungumzia via vya uzazi, sawa? Kwa mfano hapo tunazungumzia kwa mwanamke, inaanzia kwenye uke au jinsia ya kike na kwenda mpaka kwenye shingo ya kizazi, inaenda mpaka kwenye mfuko wa uzazi mpaka kwenye mirija. Hivyo ndivyo via vya uzazi kwa mwanamke. Kwa hiyo ukitumia hizi dawa za P2 baadaye sasa inaweza ikaleta shida ya hormone imbalance na hizo sehemu zikapata itilafu pamoja na vitu vingine. Yes. Kwa hiyo ndo madhara ya P2.
Okay, sasa labda kwa upande wenu nyinyi kama umati, hili swala labda mmeshalisikia na labda kama mmeshawahi kulifanyia kazi.
Kabisa, hili swala tumelisikia na ni changamoto kubwa, na hata jana tumekuwa ni moja ya discussion kuweza kuona kwa nini vijana wamekuwa wakitafuta taarifa mtaani pasipo kupata taarifa sahihi, na imekuwa ikichangia matatizo mengi. Kama ukiangalia, ukipima reti ya matatizo ya kina mama hasa kwenye uzazi sasa hivi yanaongezeka, na ukiangalia historia ni kwa sababu walitumia hizi njia pasipo taarifa.
Kija kwa daktari, labda utuambie nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata elimu ya afya ya uzazi au taarifa za sahihi za masuala ya afya ya uzazi.
Okay. Umeuliza swali zuri sana. Nafikiri elimu huwa inategemea, lazima kuwe na muunganiko kwa hizi sehemu ambazo tunazungumzia. Kwa mfano, lazima tuwatambue vizuri umati ambao wao watatumika zaidi kutoa elimu, sawa. Sisi mara nyingi kwenye upande wetu sana huwa tunatoa elimu zile za nini athari ambazo zikaja zikatokea kama huu mfumo wako wa uzazi utakuwa hauko vizuri, sawa. Mfano tumezungumzia kama kijana atakuwa hana elimu ya afya ya uzazi vizuri, anaweza akaja akapata mimba za ujanani, sawa. Anaweza akaja kuja kupata magonjwa labda kama HIV umezungumzia, kuna magonjwa ya zinaa kama kaswende. Lakini pia kwa hawa vijana ambao wanaoanza kufanya hili tendo bado mapema sana, watoto wa kike wako kwenye riski sana ya kuja kupata saratani ya shingo ya kizazi, sawa. Kwa hiyo sisi mara nyingi kwenye upande wetu tunatoa ile elimu ambayo inahusiana na afya yenyewe kabisa ya uzazi. Kwa mfano, ukifanya tendo hivi, ukianza mapema sana, unaweza ukaja ukapata tatizo hili na madhara yake yatakuja kuwa haya. Kwa hiyo hili sasa, kama alivyokuwa amegusia mtaalamu, serikali inatakiwa ipange bajeti kwa ajili ya kuandaa timu maalum ambayo itakuwa inatoa elimu kwa hawa vijana wetu ili kwa ajili ya kuja kulinda afya ya nini? Ya uzazi. Na elimu hii inaweza ikatolewa kama hivi tunavyotoa, sawa, lakini unaweza ukatoa kwenye mitandao ya kijamii. Zamani nilikuwa naonaga, nilikuwa nasoma, kwa mfano unaweza kushangaa umekaa kijijini, Unaona kuna gari maalum zinakuja zinabeba mikanda, mnawekewa skrini kubwa sana.
Yeah, mobile van.
Mnaelimishwa kuhusu labda mtu maybe amepata ugonjwa wa kisonono au amepata pangusa. Mimi nilikuwa nikiangaliaga ili hata kumsalimia mtoto wa kike naogopa, kwa sababu najua huyu nikifanya kile kitu ndakuja kupata madhara fulani. Kwa hiyo kunatakiwa muunganiko, yani kutengeneze kundi ambalo lenyewe litatumika kutoa nguvu haswa kwa ajili ya kuelimisha vijana. Nimemsikia mtaalamu akisema huwa wanafanyaga survey tofauti tofauti, labda wanaenda wapi wapi. Tukiwategemea wataalamu wa afya peke yao kuwasafirisha hivi, tutakuwa tunaongopeana, tunadanganyana, kwa sababu umemwajiri daktari au umemwajiri muuguzi, kazi zetu kubwa sana ni kuwahudumia wagonjwa, sawa? Ukimwambia tena aidha daktari A atoke aende sehemu fulani kwa ajili ya kufanya zoezi hili, utashangaa huku alipotoka kunakuwa na gap, sawa? Kwa hiyo cha kuongezea tu ni kwamba umati ambao wanaodili na hao vijana, ina maana waendelee kupewa sapoti ya kutoa elimu za vijana. Sisi watu wa afya tunapohitajika hapa, daktari anatakiwa aje kuelezea madhara ya 1 2 3, au kuna watu washauri watakuwa waje kuelezea. Kwa hiyo sisi pia tutapatikana, au kama kijana huyu maybe huku mtaani amefanyiwa tukio fulani, anatakiwa afanyiwe utafiti katika mfumo wake wa kiafya, atakuja kwetu sisi, tutampokea, tutamfanyia utafiti. Kama inahitajika ushauri, tutampa ushauri, lakini zaidi ya elimu hii inatakiwa ili kundi ambalo tunasema ni kwamba umati wapewe nguvu kubwa kwa ajili ya kufikisha elimu zaidi, na sisi tutamalizia.
Okay, sawa sawa daktari. Labda mtaalamu sasa ungetufahamisha kwa uzuri zaidi kuhusiana na takwimu mbalimbali zinaonyesha kwamba wakati wa majanga ya corona rasilimali nyingi sana zinaelekezwa huko. Nilikuuliza mwanzo, lakini naomba sasa utufafanulie vizuri zaidi kwamba kwa sasa hivi elimu ya afya ya uzazi au mambo mengine kidogo yamekuwa hayapewi kipaumbele zaidi. Labda ushauri wenu nyinyi ni nini kama umati, lakini wakati huo huo kwa kuangazia kwamba serikali au imekuwa ikipeleka huduma tofauti tofauti, wanaita outreach au nini, huduma mkoba.
Yes, tunaita. Yeah, huduma mkoba.
Vipi katika hizi huduma za afya ya uzazi kwa vijana, hili swala linatakiwa lifanyike vipi? Ushauri wenu ninyi ni upi?
Kiukweli changamoto hiyo ya iliyotukuta na ambayo tuko nayo sasa hivi ya ugonjwa huu wa corona na ambayo imepelekea taasisi lakini pia even serikali kuweza kufanya reallocation of budget, kuweza kukimbilia sasa kwenda kuinvest kwenye emergency fund, kwa sababu kuna zile fedha za dharura za serikali kwa ambazo sasa unakuta wanaiba kutoka kwenye department tofauti tofauti. Lakini tukumbuke tunavyochomoa huku ndivyo ambapo tunaongeza tatizo. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na mpango kazi maalum. Kama hii fedha inatakiwa itengwe kwa ajili ya afya, basi iwe specific kwa ajili ya afya, kwa sababu tunaona afya ndio idara ambayo ni kubwa kuliko zote, japo hatusemi kwamba zingine hazina priority, lakini huyu mtu asipokuwa na afya hawezi kujenga, huyu mtu asipokuwa na afya hawezi kuongoza, huyu mtu asipokuwa na afya hawezi kukuletea matokeo mazuri. Tunahitaji kuvuka kwenda kwenye nchi ambayo yenye kuongeza uchumi mkubwa, lakini tunahitaji afya za ongeza uchumi ziwe bora na ziwe zinazostahiki. Na kuna hii changamoto ambayo inawakuta sana vijana wengi na mpaka sasa hivi, transition sex ni mbadilishano wa mapenzi pamoja na kitu fulani. Kwa hii imekuwa ni changamoto. Na nikitolea mfano shule yangu tu ambayo nimetoka kumaliza kipindi hicho, shule ya msingi, baada ya COVID ile kurudishwa shule zikafunguliwa tarehe 1 Juni, ile shule ilitoa wanafunzi 30 wenye ujauzito. It's a primary school ambao hapa nazungumzia darasa la kwanza mpaka la saba. Wanafunzi 30, mchanganyiko wa madarasa, darasa la 5, la 6 na la 7 wenyewe. You can imagine huyu binti mimba ndani ya miezi mitatu tu mimba 30 kwenye shule moja, na hiyo ni shule ya msingi iko Dar es Salaam. Je, hatujaenda mikoani, hatujaenda kwenye maeneo ambayo ya ndani. Kwa hiyo tunaona serikali inahitajika kuongeza nguvu kubwa sana kwenye idara ya afya, hasa kwenye kuboresha vituo vyetu, kwa sababu vijijini huko hatuwezi tukakumbuka, lakini vijana walioko huko hawana hizi taarifa. Kumbuka tunazungumzia swala la media, ni Dar es Salaam peke yake. Kijijini huko mtu kuja kusikia redio saa ngapi? Mtu ambaye anaamka asubuhi anakutana na mahindi, anaamka asubuhi anakutana na maharage, anaamka asubuhi anakutana na heka karibia 10 za kwenda kuzilima. Tunafanya mradi mmoja ambao tuko Mbozi, Songwe huko, tunatembea vijiji vya ndani. Kutana na kijana ambaye ana miaka 16 kwa 17. Hawa watu ni mke na mume. Wana watoto wawili. Hiyo sehemu ambayo nimeenda, kijiji kimoja kinaitwa Itaka huko. Na ambapo baba ameamua kumpa kijana wake eka moja ya shamba baada ya kuona amempa mimba Kijana mwenzie wakapewa chumba kimoja. Sasa hivi hao ni wakulima na wanaishi huko. Na mama kule akijifungua, huku tunaweza tunasema mjini mama anakaa miezi 3, kule hakunaga miezi 3 nyumbani. Sio huku unahangaika kutafuta, kwa unakuta mtu akishashiba kinachofuata ni nini? Ni kuzaana. Na ukiangalia inapofika saa 10 ni giza kama vile saa 6 za usiku. Sasa swala saa 10 mpaka kuja kuitafuta asubuhi, huo muda hapo familia inafanya kazi gani? Kwa hiyo unaona kabisa rate ya kuzaana itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo maeneo kama yale ambayo serikali haifiki, elimu hizi hazifiki kwa vyombo vya habari, lazima tuviinvest.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Sasa kwa kumalizia tu, Chama cha Uzazi na Malezi Bora UMATI kina mchango gani katika kuhakikisha vijana wanapata huduma rafiki na taarifa sahihi za masuala ya afya ya uzazi vipindi vya majanga kama hivi COVID-19 au kama tutapata pandemic nyingine?
Kabisa. Mchango wetu kama taasisi ni tunaendelea kuboresha vituo vyetu vya afya, tunaendelea kuboresha engagement yetu kwenye upande mzima wa vyombo vya habari. Na ndio maana kwa mwaka huu tumejitahidi sana kujikita na media. Tumefanya kazi kubwa sana kwenye social media kwa sababu tukiangalia vijana wengi sasa hivi wa Kitanzania wanatumia simu za ambazo zina internet, WhatsApp, Twitter, Instagram ndio sehemu ambazo, na ukiangalia matumizi ya mitandao ya kijamii vijana wana asilimia 55.
Simu janja.
Sasa 55 ni sawa na robo tatu ya Watanzania. Kwa hiyo tukiinvest huku, kwa hiyo ni sahihi kabisa kwamba tutawafikia vijana wengi kwa wakati mmoja. Lakini pia tumekuwa tukitengeneza mazingira kwenye vituo vya afya. Tumekuwa tukiongeza outreach zetu au huduma ya mkoba kwenda kwenye vijiji. Tuna mradi ambao tunaufanya upo Tabora, tuna mradi ambao uko Songea ambao ni mobile van zinatembea, ambao tunaita mobile clinic, inafika kwenye kijiji, inasimama hapo, inatoa elimu, inatoa huduma kwa wakati mmoja, vijana wanapata huduma, wanaenda. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza nguvu kazi kubwa na tuna mipango mingi sana kwa mwaka huu kuweza kuhakikisha kwamba tunatengeneza mipango ya kuweza kuwashirikisha vijana kwenye utoaji elimu, lakini pia kuwa groom vijana wengi zaidi. Tuna pia educators wetu kwenye mikoa, lakini pia tunatamani tuendelee kufundisha wengi zaidi, hasa hasa interventions za vyuo vikuu, shule za msingi na sekondari, kwa sababu ndiko kwenye madhara makubwa mno.
Okay, sawa.
Asante sana.
Daktari, tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi kwa vijana. Labda ungetufahamisha hasa madhara ambayo yanaweza yakawapata wasichana wanapopata mimba za utotoni. Madhara ni yapi ya kiafya? Lakini pia vile vile kuna suala la kufanya kujichua kwa wavulana. Hili pia unalizungumziaje?
Okay, kuna madhara mengi sana ambayo yanaweza yakatokea kwa mdada au binti akiwa amepata ujauzito kabla ya wakati. Na ndio maana hata ukiangalia kadi la kliniki ambayo mtu anaifanya kliniki baada ya kupata ujauzito, ukifungua kwenye ile kadi nyuma inakwambia mtu aliyebeba ujauzito, ina maana tunamzungumzia binti akiwa chini ya miaka 20, sawa? Cha kwanza, ana uwezekano mkubwa wa kuja kujifungua kwa operation. Kwa nini? Kwa sababu via vyake vya uzazi vinakuwa havijatanuka, nyonga inakuwa iko ndogo. Unaweza kushangaa ni kwamba binti huyu kapata ujauzito yuko umri mdogo, lakini akashindwa kupushi mtoto. Tupate tunasema ni kwamba awe na faida sana awe yuko katika eneo la mijini ambapo kuna hospitali ambazo zinaweza zikafanya upasuaji, sawa? Lakini kuna wengine tunasema ni kwamba unaweza kushangaa anaishi kijijini ndani huko, kapata ujauzito mpaka miezi 9 inafika, hajui pa kwenda. Mtoto anapata uchungu ndani ya siku 2, siku 3, kwa anaweza akaja akapoteza maisha. Lakini kuna wengine huwaga wanatokaga na damu nyingi sana ukiwa unapata ujauzito kabla ya wakati, sawa? Kuna wengine wanapataga tunaitaga kifafa cha mimba, sawa? Ni moja ya madhara mtu binti akibeba ujauzito kabla ya wakati pia. Kwa anaweza akaja akapata kifafa cha mimba na baadaye kupoteza maisha yeye, lakini hata na mtoto wake pia. Na kuna wengine wanapataga shida, unaweza ukashangaa ni kwamba mfuko wa uzazi ukapasuka pia. Kwa matokeo yake ukija hospitalini tumeshaangalia mfuko wa uzazi umepasuka, tunakufanyia upasuaji, tunakutoa na kizazi pia. Kwa hiyo tukishakutoa na kizazi, kwa maana yake unakuwa hauna uwezo wa kubeba ujauzito tena. Kwa ndio maana kuna umuhimu sana kukazia katika swala la afya ya uzazi kwa vijana ili madhara kama wasije yakatokea. Tukiacha hilo, tukiingia kwa vijana ambao wenyewe tunasema ni kwamba wanafanya tendo la kujichua au masturbation kwa lugha ya kigeni. Kujichua kuna madhara pia, kwa sababu kujichua huwa maybe mtu anakuwa anapata hisia ya kufanya tendo lakini kwa kutumia aidha vilainishi, labda mafuta, sawa, au sabuni. Sasa unapokuwa unafanya kile kitendo unakuwa unatumia nguvu nyingi sana, sawa, ambayo inaweza kupelekea kuna mwingine anakuwa yuko nafikiri addicted.
Yaani akishazoea kufanya kile kitu, unaweza hata baadaye akaja kuanzisha mahusiano au akawa na mke wake, yaani akawa hapati hisia sana akiwa na nani? Na mke wake mwenzi wake. Utashangaa tu anawaza sasa hapa ningejichua ningepata hali hii. Kwa hiyo kujichua pia kuna madhara kama hayo ambayo mtu hatakiwi kufanya, na anaweza baadaye pia akapoteza maumbile ya nini ya sehemu zake za siri zinakuwa haziko stable pia. Kwa hiyo ni madhara kama unakuja kutokana na kujichua pia, yes. Kwa hiyo pia elimu inatakiwa ifikishwe madhara gani ambayo mtu anaweza akayapata katika swala la kujichua.
Sasa tunashukuru sana dokta.
Okay, asante.
Mtazamaji wa AfyaKona, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tulikuwa na Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania UMATI, ambao tulizungumza nao mambo tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi kwa vijana. Lakini pia tulikuwa sambamba na daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama Dr. Abdul Mkeyenge ambaye ameweza kufafanua zaidi kuhusiana na swala hili. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na Miheret Makweta na kutakia siku njema.